Kama mtakumbuka, wiki iliyopita alizungumzia kuhusu Wizara ya Mambo ya Ndani namna inavyomtesa, na baadaye akiwa anamwapisha waziri mpya wa wizara hiyo alimwambia kwamba anahisi kwamba wizara hii ya mambo ya ndani ina mapepo, na akampa tahadhari kubwa sana namna ya uendeshaji wa wizara hiyo. Kwa kuwa rais ni mtu ambaye ana majukumu makubwa sana ya uendeshaji wa nchi yetu, sisi kama manabii na watumishi wa Mungu hatuwezi kuruhusu liwepo jambo fulani linalomtesa. Mungu ametoa vipawa na karama mbalimbali ili tuweze kusaidia nchi, kwa sababu nchi haijengwi na serikali pekee, inajengwa na kila mwananchi. Na tunapozungumzia taifa, ili liweze kupata maendeleo na liwe taifa lenye maana duniani, ni lazima wawepo watumishi wa Mungu na kila mwananchi wa taifa hilo awe na mchango wake kwa taifa. Mungu amegawa hivyo. Na kwa kuwa mimi ni nabii na Mungu amenipa kipawa, nikiomba Mungu anasikia. Kwa hiyo nina wajibu wa kuomba. Kwa hiyo jambo hili nimechukulia uzito sana kuombea Wizara ya Mambo ya Ndani. Tutaomba na Mungu atafanya kitu. Kwa hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais na nampongeza kwa hatua anazochukua za bila kuona haya, hasa anapochukua maamuzi yenye maslahi kwa taifa letu. Jambo la pili ni kuhusu programu yetu ya Pray for Nation. Mimi ni kiongozi wa huduma ya Sauti ya Uponyaji iliyoko Morogoro, makao yake makuu, lakini Mungu amenipa maono ya kuombea taifa letu la Tanzania. Tarehe 16 mwezi huu wa pili pale mjini Dodoma kwenye ukumbi wa JK Nyerere, chuo cha mipango, tutafanya uzinduzi wa programu hii ya Pray for Nation. Tutakuwa na maombi ya mkesha siku hiyo tarehe 16 kwa ajili ya kuombea taifa letu, na tutazindua safari hiyo ndefu ambayo tutazunguka nchi nzima ya Tanzania. Tunashukuru Mungu kwamba tunatarajia kuwa na kiongozi kutoka ofisi ya Bunge pale mjini Dodoma, ambapo atashiriki kuzindua programu hiyo kubwa. Naomba niwaalike Watanzania kwamba swala la kuombea taifa ni la kila Mtanzania mwenye nia njema ya taifa lake. Taifa letu taifa limetukuka kwamba lina amani tangu uhuru wake, lakini amani hii haiwezi kuwa na maana yoyote kama hatuwezi kumwomba Mungu ili aweze kusaidia Watanzania tutumie amani aliyotupatia kama tunu kujipatia maendeleo yetu wenyewe na maendeleo ya taifa. Kwa hivyo, ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mnisaidie kufikisha habari hizi kwa Watanzania wenzangu kwamba siku ya tarehe 16 itakuwa ni siku ya kipekee. Tunaamini taifa litasimama pamoja na tutafanya maombi kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Hata hivyo, ninaomba niwaalike watu wenye matatizo mbalimbali. Mimi nimepewa karama na Mungu. Katika huduma yangu, Mungu ametumia mikono yangu kuponya wagonjwa, vilema, vipofu wamepata kuona, watu waliokuwa wamekufa wamepata kuishi tena kupitia maombi. Na unaweza ukafuatilia kwenye YouTube account yangu, naandika Nabii Joshua Tanzania, unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu ananitumia. Kwa hiyo siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa pili pale Dodoma, ukumbi wa Mipango, itakuwa ni siku ya miujiza ya kiungu, ambapo kwa sababu tutazindua maombi ya kuombea taifa, tutatumia bendera ya Tanzania katika kufanya miujiza, kwa maana ya kwamba nitaiombea bendera ya taifa, nitaachilia upako wa kiungu kwenye bendera, na baada ya hapo nitaitumia bendera kugusa watu, na kila aliye na ugonjwa au shida yoyote kubwa, papo hapo atapokea uponyaji. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya sherehe kubwa sana kwa taifa letu la Tanzania, hasa Kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tutabariki taifa letu ili uchaguzi uwe wa mafanikio makubwa na Mungu aendelee kuwapigania viongozi wetu. Tutamwinua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli, tutamwinua mbele za Mungu ili Mungu ampe kibali cha kutimiza ndoto yake alionayo kwa taifa letu. Na maombi yetu makubwa ni kumwombea miaka 5 inayokuja apate nafasi tena ya kuendelea, kwa sababu nchi yetu kikatiba rais anatawala miaka 10 kama akipewa ridhaa miaka 5 baada ya miaka 5. Lakini kulingana na hatua za maendeleo zilizochukuliwa ambazo hazijawahi kuchukuliwa tangu uhuru wa nchi yetu, bado kama nabii na Watanzania wengi miongoni mwetu tunaamini kwamba rais akipewa muda wa miaka 5 mingine, taifa letu litakuwa ni taifa jipya kabisa katika uso wa dunia. Katika uchaguzi mkuu kuna mambo mawili ambayo kwangu mimi naona ya muhimu sana. La kwanza ni haki, la pili amani. Kwa hiyo tutaombea nchi ili wakati wa uchaguzi, uchaguzi uwe wa haki na uchaguzi uwe wa amani. Hayo ndio mambo ambayo kwangu mimi naona ni ya msingi sana katika kuvuka hatua hii kubwa ya uchaguzi. Na kuhusu wizara zingine ni kwamba tunapoombea taifa tunaombea wizara zote, isipokuwa tumetaja Wizara ya Mambo ya Ndani kwa sababu mkuu wa nchi amesema ni wizara ambayo inamtesa, na kumtesa kwake ameitafsiri kwamba anahisi kuna mapepo fulani kule ndani na hakuna anayeweza kutibu mapepo isipokuwa nabii. Kwa hiyo ndio maana tumechukua hatua ili tuweze kuisafisha hii wizara iwe nzuri, iwe safi kwa ajili ya mafanikio ya nchi yetu. Tokea asili unapozungumza serikali, serikali inawekwa na Mungu, na Mungu ameshasema katika Warumi 13 kwamba mamlaka zote za dunia zinawekwa na Mungu na kwa kusudi la Mungu. Na kwa sababu zinawekwa kwa kusudi la Mungu na ni mamlaka za kiungu, lazima liko jambo la kiroho. Ndio sasa Mungu anawainua watu wa kiroho ili kusimamia ajenda za kiungu za kiroho kuhusu ile mamlaka aliyoiweka kwa maana ya serikali. Sasa sisi tunawajibika kwa sababu ya kimaandiko, na aliyetupatia kibali kwa viongozi ambao wametoa baraka sisi kufanya kazi hii, viongozi wa nchi yetu ya Tanzania, ni Mungu mwenyewe. Kuhusiana na manabii, huwezi kuzuia wimbi la manabii. Watakuwa wengi kwa maelfu na kwa kila kizazi. Isipokuwa liko jambo moja tu muhimu. Biblia imemwekea nabii kipimo. Ndio mtumishi pekee aliyeitwa na Mungu akasema manabii wapo wa kweli na wapo wa uongo. Na kipimo cha nabii wa kweli na wa uongo ni kazi ambazo yule nabii anafanya. Biblia inasema mtawapima kwa matunda yao. Nabii akitokea kwenu akatabiri jambo likatokea, Biblia inasema mwaminini. Na nabii anaangaliwa pia kwenye maisha yake ya kawaida, namna anavyoishi, namna anavyosema, namna anavyoenenda, anapimwa kwamba anachosema anakiishi na anachosema kina utimilifu gani. Kwa sababu neno la nabii lazima lithibitike, na nabii anatakiwa aongee kuhusu kesho na tuone kesho imekuwa, ndo anakuwa nabii. Kwa na mimi niko hapa kuambia watu wa Mungu kwamba nimeitwa na Mungu na kipimo, pimeni kazi ambazo nafanya. Kati ya nabii wa uongo na nabii wa kweli. Kwanza, nabii wa kweli anajithibitisha mwenyewe nafsini mwake kutoka alikotoka anapoenda kwa watu. Na la pili, nimesema awali kwamba kazi za nabii zinapimwa. Mungu ameshaweka vipimo vya kumpima nabii. Moja, anasema neno analotabiri mulisubirie mwisho wake, likitimia mwaminini.
La pili, tabia zake, matendo yake ya kawaida anayoyatenda, ambayo Biblia inasema mtawapima kwa matunda yao. Je, anayozungumza ndio maisha yake? Ukishapima katika vipimo viwili hivyo muhimu, unaweza ukajua huyu ni nabii wa uongo na huyu ni wa kweli. Lakini kuwadhibiti manabii wa uongo ni ili wasifanikiwe ni wale manabii wa kweli ambao mmojawapo ni mimi, kufanya kazi za Mungu zenye utukufu zaidi kuliko zile za uongo. Lakini huwezi kuwapinga tu kwa maneno, kwa sababu wanaendelea kuibuka kutokana na kwamba Ibilisi bado yupo ana produce wengine. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.